Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia,
Elimu bora kwa maendeleo ya taifa.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Kazi inaendelea, kitabu kiendelee.
Wizara yetu ya Elimu inafanya kazi nzuri kusimamia elimu Tanzania.
Na kikubwa kupitia maonesho haya ya wiki ya ubunifu, miongoni mwa bunifu kubwa ambazo pengine macho na masikio ya watu wengi katika uwanja wa Jamhuri hapa ni chombo hiki cha moto cha kutumia umeme. Hili ni gari linalotumia nguvu ya umeme kuweza kutembea na limebuniwa na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Yapo mengi, kwa hiyo kaa na sisi. Mimi ni Godfrey Kusolwa na sisi tunakuambia popote tunakufikia. Sasa tulipo hapa, hili ni banda la Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kumbuka kwamba hawa ndio waratibu wakuu au waandaji wakuu wa wiki hii ya ubunifu, na mwenyeji wangu hapa ni Sylvia Lupembe, yeye ni mkurugenzi wa mawasiliano Wizara ya Elimu. Kwanza hongereni na habari za asubuhi.
Salama kabisa, karibuni sana.
Asante. Mwitikio ukoje tangu ifunguliwe wiki hii?
Tunashukuru sana kwa kweli, mwitikio ni mzuri sana. Wananchi wa Dodoma wamejitokeza kwa wingi, lakini hata wale ambao sio wa Dodoma. Tumepokea wageni ambao wanatoka nje ya mkoa wa Dodoma kuja kuona jinsi gani Watanzania wamepokea swala zima la ubunifu, teknolojia za ndani. Kwa hiyo wamekuja kuona jinsi ambavyo Watanzania wamejitoa kuweza kubuni vitu. Kwa hiyo sisi kama wizara tunatekeleza sera ya sayansi na teknolojia ambayo ndio inatupeleka kutoa nafasi ya kutambua na kuendeleza wabunifu. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, na naomba niseme tuna wabunifu katika uwanja huu wa Jamhuri takriban 83. Hao ni wale wanaoshindana. Umezungumzia Makisatu. Kwa hiyo Watanzania waje waone kina nani tunawashindanisha, na ni kutoka katika ngazi zote, kutoka elimu ya msingi, sekondari, vyuo vya ufundi, vyuo vikuu mpaka taasisi za utafiti. Lakini pia tunazo taasisi kama vyuo vikuu ambao wamekuwa wakifanya sana tafiti, kuna hizo tafiti zimekuwa zinaleteleza ubunifu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania wote waje waendelee kuona, na tuko tayari pia kwa ajili ya kupokea mgeni maalum kesho tarehe 19. Tunawakaribisha sana Watanzania ambaye ni makamu wetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Tunaendelea vizuri kama mnavyoona, wananchi wanakuja, wana Dodoma, tumieni nafasi, karibuni sana.
Kama ambavyo nimekutaarifu kuwa leo tutakuwa na ziara fupi tu ya kutembelea baadhi ya mabanda kutoka kwa wabunifu ambao wamepata fursa ya kushiriki maonesho ya wiki ya ubunifu kwa mwaka huu. Na hapa tulipo, hili ni eneo ambalo linajumuisha mabanda ya wabunifu kutoka katika sekta isiyokuwa rasmi. Na hapa ni nakutana na vijana hawa, watajitambulisha wao wenyewe. Kwanza kabisa nazungumza na nani?
Kwa majina naitwa Abdalla Halil Omari, ni mbunifu kutoka mfumo usio rasmi, ambapo mimi na mwenzangu hapa tumekuja na bunifu ya kuokoa changamoto katika posta. Yaani mfumo huu tuliotengeneza au system uliokuwa huku, kuna system ya umeme ambapo kuna sensa mbalimbali. Mfumo huu unasaidia pale ambapo barua itakapoingizwa posta au katika sanduku la maoni, basi mtumiaji wa namba husika ya posta au mtumiaji wa sanduku husika la maoni anaweza akapata message katika simu yake. Kwa sasa hii tumeokoa ile changamoto ya mtu kwenda posta na kukuta hakuna barua, au mtu kwenda posta kukuta barua imepitwa na wakati. Lakini kupitia system iliyokuwepo humu ndani, endapo tu barua ikishatumbukizwa ndani, muhusika wa hiyo namba husika ya posta anaweza akapata message katika simu yake. Kwa hiyo tumeokoa changamoto ya wastage of time na umakini katika kuzipokea zile barua.
Na kwa kuwa yuko na kijana mwenzake hapa, naye tutazungumza kuweza kujua yeye anafanya nini au anabuni nini katika mfumo huu wa kielektroniki wa posta, kuwarahisishia wale ambao wanatumia njia ya mawasiliano kupitia barua kuweza kupata taarifa.
Kwa majina mimi naitwa Hussein Hassan Chekinyashi. Ni mbunifu wa kifaa ambacho kinaweza kutumika kwenye masanduku ya maoni, hata kwenye sanduku ya maposta. Umuhimu wake unakuletea barua kwa wakati. Endapo barua ikiingia hapa, mara moja unapata message kwenye simu. Kwa hiyo wewe jukumu lako unatoka huko uliko unaenda posta kuchukua barua yako, lakini ukiwa unatambua hapa naenda kuchukua kweli barua.
kwa wakati. Hapa tumesevu muda, yaani tumeokoa muda.
Maonesho ya wiki ya ubunifu na mashindano ya KISATU, yani mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, yanatija katika azma ya serikali ya kuleta mageuzi makubwa sana ya viwanda na hata ukuaji wa uchumi. Sasa wakati mwingine nilikuwa najiuliza mimi katika sekta ya ufugaji, mfano nazungumzia wafugaji wa samaki wamekuwa na changamoto nyingi za kuweza kupata chakula cha samaki wanaowafuga ili kuweza kukuza tija yao ya ufugaji wa samaki. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo nimeshuhudia katika miongoni mwa mabanda ya wabunifu ni mashine ambayo utaiona hapa mtazamaji. Hii ni mashine naambiwa ni ya kutengeneza chakula cha samaki. Atatuambia mbunifu huyu yeye ameibuni vipi na inafanya kazi kwa kiwango gani na umuhimu wake na faida zake. Kwanza ningependa kufahamiana naye. Bwana, unaitwa nani?
Jina naitwa Susaki Marco Mburu, ni mwalimu VETA. Nimekuja na mashine hii ya kuchanganya na kutengeneza chakula cha samaki. Mashine hii tumeitengeneza kwa maana ya kutatua changamoto za wafugaji wa samaki na kuwapunguzia gharama. Ni hapo mwanzo watu, kuna baadhi ya maeneo watu wamekuwa wanatumia pumba kulishia samaki. Na kitendo cha kutumia pumba maana yake yale maji yamekuwa yamechafuka, yakichafuka wale samaki wanakufa, na mara nyingine unakuta kwamba wale samaki wanatumia muda mrefu sana kukua. Kwa hiyo sasa sisi tumekuja na suluhisho la kutengeneza mashine ambayo itazalisha chakula cha samaki. Ni kwamba zile protini zote au vile vitu vinavyo virutubisho ambavyo vinatakiwa vipatikane vinakuwa kwenye punje moja hii. Kwa hiyo kwa maana hiyo hapa kuna vyakula vya aina mbalimbali ambavyo tunavichanganya pamoja. Katika kuvichanganya pamoja ndipo tunakuja kuzalisha hicho chakula cha samaki. Na hapa kama nilivyoelekeza, hatua ya kwanza ni kwamba hapa tuna sehemu ya kuchanganya vile virutubisho na kiwango cha maji. Kwa hiyo ili kontena letu unatia maji robo na mchanganyo wa lita 1 wa chakula. Ili uweze kuchanganya badala ya kutumia mikono, kwa sababu kama unapotumia mikono ni kwamba magonjwa yanaweza kutoka kwa binadamu kwenda kwa wanyama. Lakini unapotumia mashine ni kwamba utachanganya kile chakula chako bila kukishika. Baada ya hapo utachukua kifaa chako ambacho ni kontena lako. Ukichukua kontena lako ili utakinga hicho chakula chako, utakuja kukileta kwenye mashine. Kisha kuja kuleta kwenye mashine ya kuchanganya, hapa ndipo unakuja sasa kuanza kutoa hizi pellets. Kwa hiyo kwa kufanya hivi ni kwamba tutakuwa tumesaidia kipato cha uchumi kwa mwananchi mmoja mmoja. Maana yake kwa utaratibu unaotengeneza ni kwamba wale wafugaji wa samaki sasa hivi watanufaika kupitia hizi mashine ambazo zinatolewa hapa VETA.
Bado tu katika mabanda haya yaliyopo katika mfumo rasmi, na miongoni mwa mabanda haya tumetembelea banda la Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, lakini ni kutoka kule Zanzibar. Mwenyeji wetu hapa bila shaka atajitambulisha na atatuambia wao wanafanya nini na wamekuja na teknolojia gani au ubunifu gani hasa. Unaitwa nani?
Naitwa Hafsa Ahmed Gharibu, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Kumbukumbu wa Mwalimu Nyerere Karume Campus. Nimekuja na mfumo unaoitwa Multi User Water Meter System. Kwanza kabla kudesign huu mfumo, nimeenda kuangalia changamoto katika jamii au katika taasisi. Kuna changamoto gani ili niweze kwenda kuifanyia solution. Tumeona kwamba wale wanaoshughulika na idara ya maji wanalalamika kwamba wanasema watu hawalipi maji pasavyo, rushwa inatendeka, pia muhali wa mtu, pengine mtu unamjua jamaa yako, jirani yako, unashindwa kumkatia maji kwa ule ukaribu wenu. Kwa hiyo kwa kuondosha hizi changamoto, tumeenda kuweka huu mfumo kwamba kila anotumia huu mfumo atasajiliwa wao wenyewe, wale idara ya maji watampatia kadi. Hii kadi ndio itakayomsaidia kupata hii huduma ya maji, na hii kadi ni prepaid, atalipia mwenyewe kiwango chake anachokihitaji. Pia huu mfumo ni public, utawekwa katika mtaa. Kwa hiyo kila anahitaji maji ataenda pale, ataskani kadi yake, maji yatatoka automatic. Tuone huyu ndo customer wetu ameshasajiliwa na amepatiwa hii kadi. Atakuja katika mita yake ataskani. Akishaskani hii katika display yetu ita display kwamba card detected. Je, hii kadi imesajiliwa? Kama imesajiliwa itamletea kwamba information kwamba welcome Elibariki ambaye ndo mwenye hii kadi, ataambiwa pale please be ready kwa kupata hii huduma ya maji. Pia itaonesha, itamcount lita zake za maji. Kwa hapa maji kila akitoka itamcount, mwisho wa siku maji yatamaliza. Yakimaliza ataenda kule shirikani kulipia au anaweza kulipia kwa kutumia simu yake. Hii tumeenda kuondosha changamoto hii, itakuwa haina rushwa wala haina binafsi wa mtu. Unachokilipia ndio unachoingiziwa. Pia tumeweka button hii kwa ajili ya kufunga haya maji.
Naam, kikubwa hiyo ndiyo picha kubwa na tafakari kutoka kwa wabunifu mbalimbali kutoka katika mabanda ambayo yapo hapa katika uwanja wa Jamhuri Jijini Dodoma. Umeona mengi ambayo wanayazungumza, matarajio yao na mipango yao ya baadaye, lakini kikubwa ni kile ambacho wanakifanya, tija ya bunifu zao mbalimbali umeweza kushuhudia. Hatuna la kuongeza, lakini kikubwa ni katika siku inayofuata ya siku ya nne. Tutajifunza tena kesho kutakuwa na mambo gani ambayo ni muhimu yatakayotokana na maonesho haya ya wiki ya ubunifu, lakini pia mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Elimu bora kwa maendeleo ya taifa.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Kazi inaendelea, kitabu kiendelee.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Elimu bora kwa maendeleo ya taifa.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Kazi inaendelea, kitabu kiendelee.
Wizara yetu ya Elimu inafanya kazi